Lakini naboresha na watu gani? Itakuwa ni ajabu sasa hivi Yanga kwenda kutafuta wachezaji eti chipukizi ambao hawana uzoefu ili waje kucheza eti kwamba tunatengeneza project ya wakati ujao. Tayari Yanga ina wachezaji vijana. Kwa hiyo sasa hivi unahitaji wachezaji wazoefu watakao kupeleka kwenye target yako, haijalishi atacheza mwaka mmoja, atacheza miaka 2.
Na hawa hawa.
Sasa kwa hiyo ndio maana tunasema Simba ingechukua labda wachezaji vijana sita, si ndio? Ikatafuta wale waliokuwa matured, experienced, wanao kabisa wako vizuri, sita wengine.
Madrid na vijana wangapi?
Eh?
Madrid.
Vijana inao wengi, lakini wale vijana wote wana experience.
Kwani hawa hawana? Wape muda.
Sasa hivi ndio maana nakwambia wewe unamjua mchezaji ana umri wa miaka 16 yuko pale Spain, anachezea timu ya taifa. Issue sio umri tu, sawa? Issue experience. Yule kijana ni mdogo lakini ana experience tayari, yaani mwaka mmoja miwili aliyocheza na klabu yake tayari ni kijana ambaye ana experience, yani pamoja na umri mdogo. Kwa hiyo issue ya umri mdogo kwa Simba sio tatizo, hata wangesajili under 20 haina shida, mimi sina tatizo nalo. Swala ni uzoefu. Sasa hivi Clement Mzize tunamtaja ana umri wa miaka 20 sijui au 21, lakini
Wewe unataka ni 21.
uzoefu alionao ni mkubwa. Kibabage ana umri wa miaka 22 sijui 23, uzoefu wake ni mkubwa. Yaani ninachozungumzia hapa sio issue ya umri, issue ya experience. Yule unayemuona Barua sasa hivi ukimchukua uzoefu wake umeongezeka, si ndio? Umeshaongezeka yani Simba, si ndio?
Na uzoefu umeupatia wapi? Ah, sasa.
Akiwa na kina nani?